Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha kwa mara nyingine tena. Katika video hii tutakwenda kuangalia maradhi, tiba ya maradhi ya ngiri aina zote. Mtazamaji, watu wengi wanayo ngiri lakini hawajitambui kama wana ngiri. Kabla sijakupeleka katika tiba, nikuelekeze au nikufahamishe dalili chache ambazo zitakutambulisha kama wewe una ngiri au la. Dalili ya kwanza kwa mtu mwenye ngiri ni maumivu ya tumbo, hasa katika eneo la chini ya kitovu. Mtu huyu akiwa na dalili hizi anaweza akawa na ngiri. Lakini vile vile ni kupata ngurumo tumboni, na hususani hii huwa inatokea kipindi ambacho kunakuwa kuna mawingu mawingu. Lakini dalili nyingine pia, mtu mwenye ngiri anaweza akawa hapati haja kubwa, akawa ana shida ya kupata haja kubwa. Inaweza ikamchukua takriban mpaka siku 3 pasi na kupata haja kubwa. Hii pia ni miongoni mwa dalili kubwa kabisa za mtu ambaye ana ngiri. Ukiachana na hii shida ya kutokupata choo, vile vile mtu huyu anaweza kawa anapata choo ambacho ni kigumu kabisa. Mtazamaji, ukiachana pia na dalili hizo, kuna dalili nyingine mtu mwenye ngiri ambazo anaweza kuwa nazo. Miongoni mwazo ni tumbo kujaa gesi. Lakini vile vile mtu huyu anaweza akawa anahisi mishale kuelekea pembeni mwa tumbo, karibu na kitovu, lakini pia mishale hiyo inaweza ikaelekea mpaka katika sehemu ya haja kubwa. Vile vile mtu mwenye ngiri anaweza akawa na dalili ya kukosa ya korodani moja kupanda juu au kuvimba. Hizi pia ni dalili kubwa kabisa za mtu mwenye ngiri. Mwisho wa yote, ngiri humsababishia mtu kuweza kupungukiwa na nguvu za kiume. Na mtu huyu ambaye atakuwa anasumbuliwa na tatizo hili, akiwa anahitaji kutatua shida ya tatizo la nguvu za kiume, basi hawezi mpaka aweze kutatua kwanza tatizo hilo la ngiri. Kwa uchache, hizo ni dalili za maradhi hayo ya ngiri. Sasa hebu twende tukaangalie matibabu halisi ya mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi hayo ya ngiri akaweza kupona. Mmea unaouona hapo katika video huwa unafahamika kama mkunde pori, wengine wanauita mkunde kunde. Sasa hiyo ndio dawa ambayo tutakayoitumia katika kuponya maradhi ya ngiri aina zote kabisa. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na ngiri, nini unachotakiwa kukifanya kutoka katika dawa hii? Hapo unahitajika kupata mizizi ya mmea huu na unachemsha, na baada ya kuchemsha unakuwa unakunywa kikombe kimoja mara 2 mpaka mara 3 kwa siku, na utafanya hivi kwa muda wa wiki moja. Endapo utakosa mmea huu, nitakuelekeza dawa nyingine ambayo unaweza ukaitumia au ukaipata katika duka la dawa za asili kama unawaamini dawa zao ni za uhakika. Enda katika duka la dawa za asili, utatafuta dawa hizi aina tatu. Dawa ya kwanza utatafuta dawa inayoitwa mkunde kunde. Mkunde kunde unatokana na mizizi ya mmea huu ambao tulikuwa tunauelekeza hapo, ambao ni mizizi yake tulikuwa tunatumia. Sasa wao wanachukua, wanasaga, wanaweka katika maduka yao ya dawa za asili, wanauza unga wa mkunde kunde. Sasa utahitaji kupata huo unga wa mkunde kunde, lakini pia utatakiwa kupata unga au dawa nyingine inayofahamika kama mjafari, lakini pia utaitakiwa kupata dawa nyingine inayofahamika kama mwingajini. Dawa hizi tatu kwa pamoja ndio zitakusaidia pia kutengeneza dawa yako ambayo itakusaidia kuweza kutibu ngiri. Sasa hizi dawa tatu unazitengeneza vipi? Utachukua kwa uwiano ulio sawa. Utachukua vijiko vitatu vya unga wa mkunde kunde. Sorry, utachukua vijiko 4 mpaka 5 vya unga wa mkunde kunde. Baada hapo utachukua vijiko 2 vya mwingajini na vijiko 2 vya mjafari. Hivi vijiko ni vijiko vya chakula. Kwa pamoja utachanganya dawa hizi tatu. Na baada ya kuchanganya dawa hizi tatu, mtazamaji wangu, utachemsha katika maji. Na baada ya kuchemsha utakuwa unakunywa kikombe kimoja mara 3 kwa siku, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10. Mtazamaji wangu, ikiwa dawa hizo ni sahihi, ni zenyewe kabisa, hawajazichanganya, basi ndani ya siku 3 mgonjwa ambaye anakuwa anasumbuliwa na ngiri, aidha korodani imevimba au zile dalili alizokuwa anazisikia, basi dalili zote zile zitaweza kutoweka. Na baada sasa kutoweka, pia mtu huyo ambaye alikuwa anasumbuliwa na ngiri kwa muda mrefu, kuna kitu kingine ambacho kitakachojitokeza. Ni kitu kipi hicho? Kama nilivyotanguliza awali, maradhi haya ya ngiri husababisha mgonjwa kukosa uwezo wa kushiriki tendo. Sasa baada ya kuwa amejitatulia maradhi haya ya ngiri, uwezo wake wa kushiriki tendo utaongezeka. Atakuwa na uwezo wa kushiriki tendo zaidi ya mara moja, lakini vile vile atakuwa na ashki ya mara kwa mara. Na vile vile sasa, baada ya mgonjwa huyo kutatua tatizo hili la ngiri, hapa sasa anaweza sasa akatumia dawa zozote zile za kuweza kuongeza nguvu za kiume na zikafanya kazi. Na kama nilivyotanguliza awali kwamba maradhi haya ya ngiri huwa ni kikwazo kikubwa kwa dawa zile zote za kuongeza nguvu za kiume. Wengi wamekuwa wakihangaika wakinunua dawa nyingi za nguvu za kiume wakijaribu kutumia, lakini hawapati mafanikio. Hii ni kwa sababu wanakuwa wana ngiri, hawajatambua kwamba shida kubwa inayosababisha wao kutokuwa na nguvu za kiume ni ngiri. Kwa hiyo wao wanaenda kutatua tatizo hali ya kuwa hawajui chanzo cha tatizo. Ikiwa mtazamaji una ngiri, hauwezi ukatatua tatizo la nguvu za kiume bila kwanza kutatua tatizo la ngiri. Hiyo ndio solution yake jinsi ilivyo. Mwisho, unashauriwa mtazamaji, hakikisha unajitahidi kuwa unatumia matunda mara kwa mara, na matunda yenyewe unaoshauriwa kutumia zaidi ni karoti, ndizi pamoja na matikiti maji. Hebu fanya tabia ya kuwa unatumia hivi mara kwa mara, utakuja kunishukuru siku moja, kwa sababu pia yanasaidia kutatua maradhi madogo madogo ambayo yanaweza akakusababishia wewe ukashindwa kufanya vizuri au kushiriki vizuri katika tendo. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe unasubiri nini mtazamaji? Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazoziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.